Tunaishi katika nyakati za siku za mwisho wa dunia hii, nyakati zilizojaa hofu, mashaka na kukata tamaa. Katikati ya dhoruba za maisha, matatizo ya familia, kushuka kwa maadili, hali ngumu za kiuchumi na magonjwa yanayotikisa dunia, mioyo ya wengi imeelemewa. Wengi wanajiuliza, je, bado kuna tumaini? Ndiyo, kuna tumaini. Na tumaini hilo si la kawaida. Ni tumaini linalorejesha amani, linalofufua imani na kuleta faraja katikati ya maumivu ya maisha. Katikati ya sintofahamu ya dunia hii, bado kuna sauti ya upole inayokuita, sauti inayokupa uhakika na kukuelekeza kwa Kristo Yesu, tumaini lenye baraka.
Tumaini lenye baraka. Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Njombe pamoja na wote mnaotufuatilia, ninawasalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini usimshangilie Bwana kwa kupiga kelele na kusema amina? Amen. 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 Tunamshukuru Mungu maana sasa ndege yetu imeanza kutafuta runway. Na muda si muda tutatua. Kwa hiyo mimi kama rubani ninawaambia fungeni mikanda maana tunakwenda kutua. Na Bwana ameendelea kuwa mwema, ameendelea kutubariki, ameendelea kutulinda, ameendelea kututendea miujiza. Tunamshukuru na kulihimidi jina lake. Ambalo hamkujua ni kwamba wengine katikati ya wiki hii tumeugua sana. Kuna siku nimelala kitandani ninatetemeka siku nzima, lakini niliposimama mahali hapa umeme wa Bwana ukapita katika mwili wangu na injili bado ikahubiriwa. Mungu ameendelea kujidhihirisha kwetu katika mikutano hii, na tunaendelea kumwambia Mungu asante na jina lake takatifu liendelee kutukuzwa. Nina furaha sana. Jana tulisimama hapa tukatoa wito wa kumjengea Bwana nyumba ya ibada kule Mbarali, ambapo watu bila mwinjilisti, bila mchungaji, bila kiongozi yoyote wamesikiliza neno la Mungu kupitia TV na redio na mpaka wamebatizwa. Na kwa imani wakasema tutajenga kanisa, na wakatoa kiwanja, familia ikatoa kiwanja cha kujenga kanisa. Tunaambiwa familia ile ilikuwa imefyatua matofali machache kwa ajili ya nyumba yao, wanataka kujenga nyumba. Wakasema haya matofali kwa imani ndio atakuwa matofali ya kwanza kujenga kanisa. Wakiyasema hayo bado hawajabatizwa. Dada mmoja pale jirani naye akasikia kwamba kuna kanisa linaenda kujengwa, akajifunza na yeye akatoa kiwanja, akasema na mimi hiki kiwanja tutajenga nyumba ya mchungaji mahali ambapo hakuna muumini hata mmoja. Yaani kupitia redio na TV kwa imani wamekwishaona watakuwa mtaa na watakuwa na mchungaji anayeishi mahali pale. Tukasema hatuwezi kujizuia, hatutakaa kimya, tutaungana na hawa watu wa Mungu tumjengee Bwana nyumba ya ibada. Ninafurahi kuwaambia tangia jana jioni mpaka sasa tayari milioni 6.5 zipo kwenye akaunti. Sio ahadi, zipo. Na tulisema hizi pesa zisipite kwa mchungaji Butoke wala kwa mama Butoke, na zisipite kwa Pastor Bihene. Sio kwamba hatumwamini, tunamwamini, lakini kwa sababu ni pesa za kujenga nyumba ya ibada, tukasema pesa hizi ziingie moja kwa moja kwenye akaunti ya conference, halafu wale waliotuma wanatupatia risiti ili tuweke mahesabu sawa. Sijui kwa nini hamsemi amina.
Pamoja na hayo, kuna ahadi zaidi ya milioni 3 ambazo wiki hii zitatimizwa. Kwa hiyo wiki hii tu tayari tuna milioni 10 ya kuanzia kujenga kanisa. Bado hamjaelewa. Kana kwamba haitoshi, kesho mainjinia watatoka na wakandarasi wataenda pale ili waliangalie eneo, wafanye vipimo, watoe mchoro. Kwa imani siku ya Jumatano msingi unaanza kuchimbwa. Mtu mmoja akasema, Pastor, mkifika kwenye kupaua niachieni mimi. Mwingine akasema, mimi niko Igoma, ni fundi, sitaki malipo yoyote, mimi nataka nitoe kile Mungu alichonipatia kushiriki na wengine kuijenga kanisa la Bwana. Sasa kesi imekuwa na imekuwa kubwa. Wengine wanasema, Pastor, ulisema ni marafiki zako tu, ukasisitiza ninataka marafiki zangu. Na wengine wanasema, Pastor, ni kweli wewe sasa sio rafiki yetu, lakini ni ndugu katika imani, tunatamani kushirikiana na wewe. Wengine wakaenda kwa imani. Mmoja ametushangaza asubuhi ya leo, hatufahamiani naye, tunakunywa breakfast pale hotelini baada ya hayo mlioyaona kwenye maporomoko. Msizani pale tunachekacheka, haikuwa rahisi kufika kule na kurudi. Tukiwa tunaganga maumivu pale, tunapiga breakfast, doctor anasema, Pastor, usiweke sukari nyingi, ongeza mboga za majani. Akaja baba mmoja akasema, Pastor, nimeusikia wito wako na ni kweli bado sijawa rafiki yako, lakini na mimi nataka kushiriki, ninakaribishwa. Nikamwambia unakaribishwa. Baba yule mchana wa leo ameweka milioni 2. Sasa wenzangu wakanishona, we pastor, haya mambo ya Mungu hayahitaji ushikaji. Kama watu wanavuviwa kumfanyia Mungu kazi, fungua milango. Fungua milango tu, watu washirikiane, tumjengee Bwana nyumba ya ibada. Basi jamani, nimesimama hapa kujirekebisha kwa wale wote ambao sio marafiki zangu. Kwanza ninawaomba msamaha, lakini milango jamani imefunguliwa. Tumjengee Bwana nyumba ya utukufu. Tumewaambia pale hatujengi nyumba ya kichovu. Si wamesema wameshaweka kiwanja cha nyumba ya mchungaji. Tunajenga kanisa, ofisi za mchungaji, ofisi za wazee wa kanisa, ofisi za waazini. Tumeshawaambia mainjinia, wekeni ramani ya choo cha kisasa, tutapiga pale tiles, tutaweka nini. Alafu ngojeni niwaambie, nilikuwa nimekaribia kusahau. Dokta ana kampuni yake inaitwa Dr. Music. Akasema tutakapojenga hilo kanisa, kampuni ya Dr. Music itatoa mixer pamoja na nini dokta? Pamoja na speaker. Kwa hiyo wale watu hatujaanza kuchimba ardhi, tayari wana PA system inawasubiria. Karibuni tumjengee Bwana nyumba ya ibada. Tunafanyaje? Kwa mchungaji wako wa mtaa, mwambie ninaomba unisaidie namba ya Pastor Bihene, nisaidie namba ya Pastor Singo, nisaidie namba ya Pastor Shehemba, nisaidie namba ya Pastor Toto. Yaani yoyote anayeonekana hapa Njombe, wewe muombe mchungaji wako wa mtaa. Akikosa mwambie nitafutie namba ya kiongozi yoyote wa Southern Highlands Conference. Pata namba, utapewa account number ya conference. Ukiweka fedha kwenye account, tuma receipt ili tujue hii fedha imewekwa kwa makusudi ya kujenga ile kanisa. Tuko pamoja? Tafuta namba ya Pastor Bihene, namba yangu. Yaani ukinitumia tu message, mimi nakutumia account number. Ukituma message nakutumia account number. Namba ya Pastor Singo, yoyote tu ambaye unadhani atakuunganisha na mradi huu, au yoyote ambaye unadhani anaweza kukupatia account number ya conference, wasiliana naye. Usiweke fedha kwenye simu ya mtu, usimtumie mtu kwenye lipa namba, sio toa namba, ni account ya CRDB, jina Southern Highlands Conference of Seventh Day Adventist Church. Hapo sadaka yako itakuwa mahali salama. Treasurer wa conference amehakikisha kwamba kila atakayetoa sadaka yake risiti itamfikia kuthibitisha kwamba imepokelewa na imeenda kufanya kazi iliyokusudiwa. Ambao tuko pamoja katika mbaraka huo waseme amina. Ninafurahi tena. Hey, leo ni siku ya furaha jamani. Ni siku ya furaha leo. Wiki iliyopita pamoja tulimshukuru Mungu kwa watu 5,046 waliokuwa wamemkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wao kwa njia ya ubatizo. Hiyo ilikuwa ni wiki iliyopita. Wiki hii Bwana ametushangaza zaidi. Wiki iliyopita ilikuwa ni 5,000 na 40 ngapi? 46.
Wiki hii Southern Tanzania Union Mission kule ZFS Zanzibar, watu wawili wamempokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na tukiongelea Zanzibar nadhani munaelewa. Kule Southern Corridor, Mtwara, Lindi kule watu 36 wamempokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. ECF Dar es Salaam watu 183 wamebatizwa. SEC Dar es Salaam watu 222 wamebatizwa. IOF Dar es Salaam Kigamboni watu 267 wamebatizwa. CTF Dodoma watu 290 wamebatizwa. Southern Highlands Conference Mbeya, Njombe, Songea watu 375 wamebatizwa. ETC watu 387 wamebatizwa. LTF watu 625 wamebatizwa. Katika Union ya Kusini mwa Tanzania kwa wiki hii iliyoisha jana, watu 2387 wamempa Yesu maisha yao kwa njia ya ubatizo. Hey, jina la Bwana litukuzwe sana. Pastor Shemba, mkurugenzi wa huduma binafsi, Bwana awabariki kwa kazi kubwa mnayoifanya ya kupanga majeshi kazini. Wachungaji mliosimamia vituo wote, wainjilisti, Bwana awabariki. Kazi hii kubwa hakuna aliyeifanya mtu mmoja, tumeifanya wote kwa kushirikiana. Tunamrudishia Mungu tukufu. Wewe mshiriki uliyealika tu mtu kwenye mkutano, Bwana akubariki. Wewe uliyeposti status ukaonyesha tu linki ya mkutano, Bwana akubariki. Leo tumetumiwa picha Rastafara, mtu rasta kabisa, nywele zimesokotwa, yuko kwenye kisima cha ubatizo, anampa Yesu maisha yake kwa njia ya ubatizo. Ntuk. Huku sasa ndio kwa singo huku. Hawa nao wana balaa. Haya. Netco, Same na viunga vyake watu 230 wamempa Yesu maisha yao kwa njia ya ubatizo. TRVF, hii ni Manyara, Babati, Arusha, watu 357 wamempa Yesu maisha yao kwa njia ya ubatizo. West Tanzania Conference kule Kigoma, watu 529 wamempa Yesu maisha yao kwa njia ya ubatizo. Northwest Tanzania Field kule Kagera, watu 622 wamempa Yesu maisha yao kwa njia ya ubatizo. Mara Conference kule Musoma, watu 701 wamempa Yesu maisha yao kwa njia ya ubatizo. Simiyu River Field huku ni Bariadi, watu 919 wamempa Yesu maisha yao kwa njia ya ubatizo. North Mara Field kule Tarime Nyamongo, watu 1142 wamebatizwa. South Nyanza Conference kule Mwanza, watu 1417 wamebatizwa. NGBF hapo unaweka na kituo kidogo, maana walitangaza vita tangu awali, wakasema mahubiri tutafanya Njombe, ubatizo utafanyika NGBF. NGBF Kahama, Geita, Katoro, watu 2680 wamebatizwa wiki iliyopita. Jumla watu 8591 tunampatia Bwana utukufu. Sasa unajua jumla kuu ni wangapi jamani? Jumla kuu ya wiki iliyopita ile na hii tuliyoimaliza, watu 16,005 wamemwambia shetani kwa heri. Tumaini lenye baraka linawaka ndani yetu. Baba yangu na Mungu wangu, tunaposoma hizi takwimu kwa furaha, Si kwa sababu tunataka kujisifu, tunazisoma kwa furaha, kwa sababu hakika umetenda maajabu nasi hata hatuwezi kueleza. Tunakurudishia wewe Mungu utukufu kwa kazi kubwa unayoifanya. E Mungu, pokea sifa. Ninaomba kati yetu asiwepo yeyote wa kusifiwa isipokuwa wewe na wewe Mungu peke yako. Tunakushukuru kwa ajili ya wachungaji, wazee wa kanisa, wainjilisti. Tunakushukuru kwa ajili ya washiriki ambao tumeshikamana pamoja kuifanya kazi hii. Ninaomba uwamiminie baraka zako hawa waliokubali kuiacha dunia na mambo yake na kujikabidhi kwako. Ninaomba Bwana usiwaache, asiwepo yeyote wa kurudi nyuma. E Bwana, watunze katika imani. Siku utakapokuja, tumaini lenye baraka litakapotimia, litakapofanywa halisi, wakusifu na kukutukuza kama Bwana na Mwokozi wetu. Sasa tunapokwenda kulisikia neno lako, tawala kutano hili. Tunakemea pepo wachafu wote katika jina la Yesu. Kisiwepo chochote cha kuzuia utulivu wa ibada hii. Leo ni siku ya watoto wako kuwekwa huru. Tunapozungumza laana za vizazi na namna zinavyovunjwa, ninaomba kila aliyeingia kwenye ibada hii hapa na hata kwenye vituo ambaye ametembea kwa laana za kurithi na vizazi aondoke kwenye ibada akiwa huru katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Amen. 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 Kumbukumbu la Torati sura ya 8, sura ya 10 fungu la 8 na la 9. Kumbukumbu la Torati sura ya 10 fungu la 8 na la 9. Kwa wakati huo Bwana aliitenga kabila ya Lawi ili waichukue lile sanduku la agano la Bwana, wasimame mbele ya Bwana na kumtumikia na kuwabarikia watu kwa jina lake hata hivi leo. Ndipo asiwe na fungu Lawi wala urithi pamoja na ndugu zake. Bwana ndiye urithi wake kwa mfano wa vile alivyomwambia Bwana Mungu wako. Wapendwa, somo la laana ya vizazi ni somo ambalo limesikika kwenye masikio ya wengi, lakini halijafahamika vizuri kibiblia. Wapo wanaoamini kwamba zipo laana za vizazi, wapo wasioamini kwamba laana za vizazi zipo. Leo ninataka nikuonyeshe Biblia inasema nini kuhusu laana za vizazi, lakini kusudi la somo hili sio ujue laana za vizazi, bali ujue ya kwamba yuko Mungu anayeweza kuvunja, haleluya, laana za vizazi. Naam, ukisoma Kutoka sura ya 20 fungu la 5, Biblia inaweka wazi, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Naam, no, cha wanichukiao. Fungu la 6, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Kwa hiyo unaposoma Kutoka sura ya 20, na hiyo ni sehemu ya zile amri 10 ambazo ziliandikwa na chanda cha Mungu mwenyewe, kidole chake. Anasema ni kweli wana hupatilizwa maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wale wanichukiao. Lakini fungu la 6 linasema Mungu huwarehemu maelfu elfu ya wale wampendao na kuzishika amri zake. It ni kweli, pasipo kupinga na pasina shaka, laana za vizazi zipo. Wapo watu ambao wamezaliwa kwenye familia Babu alikuwa mlevi, baba ni mlevi, yeye naye ni mlevi, watoto wake ni walevi. Kama tuko pamoja, fanya namna hii. Wapo watu ambao wamezaliwa kwenye familia, bibi alizaa nje ya ndoa, mama amezaa nje ya ndoa, yeye amezaa nje ya ndoa, na kwa jinsi anavyokaona kale katoto kake kalikozaliwa nje ya ndoa kanavyoenda, anajua tu haka nako kakifika miaka 19 katapata mtoto nje ya ndoa. Lakini ukweli usiopingika ni kwamba ni kweli laana za vizazi zipo, lakini fungu pia limesema baraka za vizazi vipo. Maana kama wana wanavyopatilizwa maovu ya baba zao, ndivyo Bwana anavyowarehemu maelfu elfu wampendao na kuzishika amri zake. Wewe mzazi uliyeko hapa leo, una nguvu ya kurithisha watoto wako baraka na una nguvu ya kurithisha watoto wako laana, na uchaguzi ni wa kwako. Maisha unayoyaishi leo ndiyo yatadetermine kwamba uzao wa tumbo lako utaishi chini ya baraka au utaishi chini ya laana. Kuna watu tuko careless na haya maisha. Careless, careless. Oh, samanini, nimetumia tena neno la Kiingereza, mnisamee. Kuna watu tunaishi maisha ya kuto kujali. Uko hapa kwenye ndoa, samani Pastor Biene, naingia kwenye engo zako, na una mke wako, halafu wewe unamnyanyasa huyo mke wako, unacheza nje ya ndoa, kana kwamba haitoshi haumpi mahitaji yake, kana kwamba haitoshi unampiga mke wako, kana kwamba haitoshi unamtukana, unamtweza, unamdharau. Ngoja nikwambie, unafungua milango ya laana kwa watoto wako. Usishangae na wewe binti yako akinyanyasika, akitwezwa, akidharaulika na akifanyiwa yale ambayo umekuwa ukimfanyia mama yao. Kwa sababu laana zinarithiwa na baraka zinarithiwa. Mtu mmoja alisema, Mungu akikupa fursa ya kwamba mtoto wako apite kwenye mapito yale yale uliyopita wewe, utakubali? Mgeukie jirani yako, mgeukie umtazame vizuri usoni. Jana siku nzima hujamtazama jirani, leo nakupa fursa. Shika mkono wa jirani, mtazame machoni, mwambie jirani, o jirani, Mungu akiruhusu majanga yako yawe ya mtoto wako utakubali? Ah, subiri, usimwachie mapema. Usimwachie. Mwambie Mungu akiruhusu majanga ya mume wako yawe ya mtoto wako utakubali? Kuna mama alikuwa na tabasamu, mtazame vizuri, muulize Mungu akiruhusu majanga ya mke wako yawe ya mtoto wako utakubali? Laana hurithiwa na baraka hurithiwa. Sasa usijichanganye, hakuna anayebeba dhambi ya mwenzake, kwa sababu Biblia iko wazi. Ezekiel 18 fungu la 20, Biblia inasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mwana hata uchukua uovu wa baba yake, wala baba hata uchukua uovu wa mwanawe. Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake. Sisemi ya kwamba tunabeba dhambi za wazazi wetu au tunahukumiwa kwa dhambi za wazazi wetu. Ellen White, nabii wa Mungu Ellen White analiweka hili bayana kwenye ile chapisho la The Signs of the Times la Agosti 4 mwaka 1887 anasema ni kweli ya kwamba maovu ya wazazi huwapata watoto hadi kizazi cha tatu na cha nne cha wale wamchukiao Bwana. Sikia, hili hutendeka kupitia kile kinachoitwa sheria ya urithi, the law of heredity. Anaendelea, japo watoto hawabebi hukumu ya dhambi zilizotendwa na wazazi wao, ila tabia mbaya za wazazi hurithiwa na watoto wao kutoka kizazi kimoja mpaka kingine. Kwa hiyo hatusemi ya kwamba eti kwa sababu baba yangu alikuwa mlevi, mimi nitaandikiwa dhambi za baba yangu kwenye vitabu vya mbinguni. Hapana, kila mtu anabeba mzigo wake, lakini ile tabia mbaya ya baba inanivuta mimi kwenda kwenye mwelekeo huo, ninajikuta nimeirithi hiyo tabia mbaya ya baba. Maombolezo sura ya 5 fungu la 7 imeiweka vizuri zaidi. Wanalia Waisraeli, wanasema baba zetu walitenda dhambi hata hawako. Ni kweli, wao ndio walitenda dhambi na hawapo tena duniani, na sisi tumeyachukua maovu yao, na sisi tunatembea katika njia ile ile ya uovu na uasi waliotenda wazazi wetu. Unaposoma Mwanzo sura ya 12 unauona wito wa Ibrahim. Ibrahim anaambiwa utakapomtii Mungu utakuwa baba wa mataifa yote. Ibrahim anabarikiwa, anapata mtoto anayeitwa Isaka. Isaka anabarikiwa, anapata watoto mapacha wanaoitwa Yakobo pamoja na Esau. Yakobo anabarikiwa, anapata watoto 12. Hawa watoto 12 wamegawanyika kwa mama wanne. 12 kwa mama wanne. Okay? Lea na mjakazi wake, Recho na mjakazi wake. Reuben, Lawi, Simeon na Yuda walizaliwa kwa Lea, yule mke mkubwa ambaye alikuwa hapendwi lakini ndio mke wa kwanza. Yusufu na Benjamin wakazaliwa kwa Raheli, huyu mke mdogo, Raheli huyu mke mdogo ambaye tumbo lake lilikuwa limefungwa kwa muda mrefu. Kwa hiyo wale wanne wa Lea ukiweka na wawili wa Raheli, jumla ni watoto wangapi jamani? 6. Hawa watoto wengine 6 wanazaliwa na hawa wa mama hapa katikati. Hawa 12 ni vijana, watoto wa kiume wa Yakobo. Lakini Yakobo pia alikuwa na watoto wa kike. Na unaposoma Mwanzo sura ya 34, sasa nenda ukaisome kwa muda wako. Wale ambao tuliwapa Biblia jana mmebatizwa, kaitumie Biblia yako, nenda kaisome. Mtoto mmoja wa Yakobo wa kike anaitwa Dina. Dina anatoka anaenda kuwatembelea rafiki zake. Dina akienda kuwatembelea rafiki zake, huko njiani anakutana na kijana anaitwa Shekem mwana wa Hamori. Hamori alikuwa ni mfalme, Shekem ni mtoto wake. Huyu Shekem akamuona Dina akamtamani, na Biblia inasema akambaka Dina. Kwa hiyo Dina, Mwanzo sura ya 34, anabakwa na Shekem mwana wa Hamori ambaye ni mfalme, ambao tuko pamoja mpaka sasa, waseme amina. Dina baada ya kubakwa anarudi nyumbani. Shekem anasema ni kweli nimetenda dhambi, ni kweli nimefanya jambo baya, lakini hili jambo tunaweza tukalitengeneza. Shekem mara moja anakimbia kwa baba yake, anamwambia baba, nimebaka binti wa Yakobo, na kwa sababu nimefanya dhambi, nimempenda huyu binti, na kwa sababu nimekwisha mkosea, twende tukatengeneze ili awe mke wangu sasa halali. Hamor anambeba Shekem mwanae, wanabeba na watu wengine, wanafunga safari, wanakwenda nyumbani kwa Yakobo. Wanapofika nyumbani kwa Yakobo, Hamori mfalme anakiri mbele ya Yakobo ya kwamba mwanangu Shekem amemtenda binti yako ubaya, Amembaka na kumnajisi, lakini kwa sababu wamevuka mpaka huu, kwa nini? Kwa nini? Kwa nini wasioane tu wakayamaliza? Yakobo akiwa tayari kukubali, Yakobo akiwa tayari kukubali, vijana wake wanaingia nyumbani. Wanapoingia wanamwambia mzee, huyu Dina ni dada yetu, kwa nini unataka kumaliza mambo juu juu bila kutuhusisha? Baba akawaachia vijana wake 12 wakae kikao ili warudi na verdict. Kikao kikawa kigumu na kibaya. Wengine wanasema huyu amevuka mipaka, amemnajisi dada yetu, hawezi kumuoa. Wengine wanasema lakini hata tukikaa naye hapa ameshaharibiwa, kwa nini tusimwache aolewe? Kikao kikawa kigumu na kibaya, kigumu na kibaya, kikavutwa, kikavutwa, kikavutwa. Simeoni na Lawi, Simeoni na Lawi, shika hawa jamaa wawili. Wakasema basi jamani, tufunge kikao hivi, hawa wamuoe dada yetu, lakini kwa sharti lifuatalo. Sisi ni uzao wa Ibrahim, na sisi hatuolewi na watu ambao hawajatairiwa. Hatuolewi na watu ambao hawajatairiwa. Kwa hiyo tukubaliane, kama wanamtaka wamchukue, lakini kwa sharti moja, watairiwe. Wakafunga kikao, wakarudi. Wakamwambia Hamori, wewe si ni mfalme wa watu wako? Ndio. Na kijana wako anataka kuoa hapa kwetu? Ndio. Hakuna shida mzee, sisi tuna jambo moja tu, sisi ni uzao wa Ibrahim baba wa imani. Na hiyo dhima ya tohara, by the way, sio dhima ndogo. Inaanza Agano la Kale, inaingia mpaka Agano Jipya. Sio dhima ndogo. Unakumbuka Sauli alimwambia Daudi nini? Ukileta govi za Wafilisti 200 nitakupa binti yangu. Kuna dhima kubwa sana kwenye tohara, sina muda wa kuielezea. Naomba tu nikae kwenye somo la leo. Mtakapoandaa Njombe Net Event 20 na 30 tutakuja tumalizie hii habari. Kwa hiyo wakarudi. Sasa wale ndugu wanadhani kwamba Simeon na Lawi wamekubaliana kiroho safi, lakini ni hali yao ya ukiroho ndio imewafanya wakumbuke swala la tohara. Wanamwambia sasa Hamori, nenda katangaze kwenye nchi yako, wanaume wote watairiwe. Wote. Wakitairiwa wote, sisi tunakupeni binti yetu. Hamori akasema tohara? Shekem naye kumbuka pale ameshaonja mambo, kashanogewa, anamwambia baba, tohara kitu gani? Mimi hapa tohara, waende tu atairiwe, sawa, no problem, no problem. Kikao kinafungwa. Hamori anaita press conference, BBC, CNN, ITV, sijui nini, news zote ziko pale, Millard Ayo na viunga vyake, sijui kama Hope Channel waliitwa au hawakuitwa, na anawaambia jamani. Sasa hii naiweka kwa lugha ambayo mtaielewa, tuko pamoja wapendwa. Anambia jamani, sikiliza, binti yangu amependa binti anaitwa Dina na ni uzao wa Ibrahimu, sharti wanaume wote watairiwe. Amri inapotoka ndio wao wanasema, lakini haya mambo ya kutairi sio mambo yetu, sio culture yetu. Sasa ni nani atakayefanya hili zoezi la kutairi? Si ndio Simeon na Lawi wanajitokeza. Kama hamna wa kuwatairi tuko hapa. Wakajitolea kutairi taifa zima. Simeon na Lawi wakaenda na hasira ya dada yao kubakwa, wanalipiza kisasi, wakaanza kutairi. Wanaume walikata, walikata, wakakata, wakakata bila huruma, bila ganzi, wanakata, wanakata, wakakata, wakakata, kuanzia mfalme, mtoto wa mfalme, bila huruma mzee, kata, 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 kata. Jamani, walikata wale watu, wakakata. Siku ya tatu neno linasema, soma Mwanzo sura ya 34, maumivu ya tohara yakiwa juu kabisa, vidonda ndio kwanza vibichi, Simeoni na Lawi wakachukua upanga, wakaenda kwenye nchi ya mfalme Hamori, wakaua wanaume wote, wakimlipizia kisasi dada yao, wote wakawaua. Haikuwa jambo rahisi. Ngoja kabla sijaenda mbali, Tunaishi kwenye dunia ambayo inatafuta kutahiri watu kila siku. Ngoja nikwambie mtoto wa Mungu, usitake jambo lolote sana kiasi kwamba ukakubali kutahiriwa kinyume na imani yako. Hujaelewa? Kuna mabinti hapa wana degree zao, wanataka ajira sana kiasi kwamba wako tayari kutoa rushwa ya ngono ili waajiriwe. Usikubali kutahiriwa, utageuka, watakuua. Yeyote unayempa nguvu ya kukutahiri atakuua. Kuna mfanyabiashara hapa anatafuta utajiri na yuko desperate kupata utajiri kwa gharama yoyote. Yuko tayari kwenda kwa waganga wa kienyeji na wachawi ili wampe utajiri. Ngoja nikwambie, ukitaka jambo lolote kiasi kwamba unakwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, huyo uliyempa nguvu ya kukutahiri atakuua. Usikubali. Wapo mabinti hapa, na ninapoongelea kutahiriwa ninaongelea fikra. Kuna watu wanafikiria kukata viungo, no, naongelea fikra. Wapo mabinti hapa wametahiriwa. Ulideti ka kijana chuo kakakwambia mimi sipendi wembamba, nataka wanene. Huyo ndio wewe, ukaanza kula chipsi mayai, chipsi mayai, chipsi kuku, chipsi kuku. Umefutuka. Ulivyofutuka kimekuacha. Sasa umekutana na mwingine amekwambia mimi wanene sitaki, nataka vimodo. Uko hapa diet kila siku, unakimbia pasipo kukimbizwa. Yaani uko busy asubuhi na mapema. Wewe nini? Natafuta shepu. Kwa nini? Kwa sababu boyfriend wangu hapendi wanene. Unatairiwa. Mwingine akakwambia, we, mimi sipendi vipilipili hivyo na mapangi ya kisabato. Huyo ndio wewe, saluni, mbuzi wawili wako kichwani mwako, Pastor Biene amesema. Sasa huyo naye na nywele zako amekuacha. Umekutana na mwinjilisti tena mwimba kwaya anakwambia hayo manywele nywele sitaki, nyoa. Uko saluni tena unanyoa wewe. Mwingine akakwambia mimi sipendi weusi, ukaenda na wewe ndio huyo, umejikoboa mpaka ukakoboka na umeachwa. Sasa walioko sasa hivi wanakuambia hawa wenye rangi za Pepsi na Fanta siwataki. Umebaki hapo, umetairiwa, huna pa kwenda. Ninakwambia kwa jina la Bwana, ishi sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Na chochote ambaye mwanadamu anataka kukupa kwa masharti, achana na huyo. Wewe kaa ndani ya mapenzi ya Mungu. Wakauawa wanaume wote kwa kuingia kwenye mambo wasiyoyajua. Yakobo jambo hilo likamuuma, kwa sababu yeye kama baba wa familia alikuwa amewapatia ahadi kwamba mtakapotahiriwa tutawapa binti yetu. Sasa ni mzee, anaonekana mzee wa hovyo, ni kana kwamba yeye ndio amewategeshea bomu ili awaangamize. Hilo jambo likamuumiza Yakobo. Yakobo alipotaka kuwahoji Simeoni na Lawi kwamba kwa nini mmefanya jambo hili, Mwanzo sura ya 34 inaishia kwa maswali. Walimpandia baba yao wale vijana, wakamwambia mzee, usituchanganye. Kwa hiyo unakubaliana na dada yetu kubakwa? Hilo jambo unaliona ni poa. Na Mwanzo 34 inaisha, Yakobo ameshindwa kujibu, hana cha kusema. Lakini jambo lile la Yakobo aliliweka moyoni. Unapofika Mwanzo 49 fungu la 5, Yakobo akikaribia kufa anawaita vijana wake wote ili awapatie baraka zao, wote anawaita. Inapofika zamu ya Simeon na Lawi, Yakobo hawapi baraka, anawalaani. Mwanzo 49 fungu la 5 mpaka la 7, Simeon na Lawi, msikie Yakobo anachosema. Simeon na Lawi ni ndugu, panga zao ni silaha za jeuri. Nafsi yangu usiingie katika siri yao, fahari yangu usiungane na kusanyiko lao. Maana katika ghadhabu yao walimuua mtu, na kwa ukaidi wao walikata mshipa wa ng'ombe. Ghadhabu yao na ilaaniwe, maana ilikuwa kali, na hasira yao, maana ilikuwa haina huruma. Nitawagawa katika Yakobo. Anaposema nitawagawa katika Yakobo, anachosema ni kwamba sina cha kuwapa, Wao watagawanywa wawatumikie ndugu zao, wawe watumwa. Maana urithi ni ardhi. Anaposema nitawagawa katika Yakobo, anachosema ni kwamba nitawagawa wao wawe wafanyakazi wa ndugu zao. Unakumbuka Esau alipomlilia baba yake, baba, hauna hata mbaraka mwingine wa mwisho? Akamwambia umebakia mmoja, na huo ni kwamba utamtumikia ndugu yao. Kwa hiyo anaposema nitawagawa katika Yakobo, anasema ya kwamba hawa hawana ardhi, hawana urithi, watatawanywa wawe watumishi nyumbani mwa ndugu zao. Nitawatawanya katika Israeli. Simeon hakujali sana kuhusu hiyo laana. Yeye ametimiza jambo lake, amelaaniwa, amebarikiwa, ili mradi moyo wake umefurahi, poa. Kwa hiyo Simeon havikumsumbua. Aliendelea tu na maisha yake. Lakini Lawi, hii laana ilimsumbua sana. Na laana hii alitembea nayo maisha yake yote, na alitembea akipambana kutafuta namna ya kuivunja hii laana ili watoto wake wasirithishwe laana yake. Kabla ya kufa, Lawi anawaita watoto wake na anawaasa watoto wake, anawaambia msitulie wala msipate amani mpaka laana yenu imeondolewa. Na ili ujue hii laana ilikuwa real, mnamkumbuka Musa? Musa alikuwa ni kabila la nani? Alipokwazika kidogo, mliona alivyochange pale na kuua watu haraka sana. Laana ya vizazi ilikuwa inamtafuna. Kama matokeo ya ukaidi wa Lawi, vizazi vyake viliishi chini ya laana, lakini mwangwi wa sauti ya baba yao, msitulie mpaka laana imevunjwa, uliendelea kuwika. Na kila siku walioamka, waliamka wakiamini labda ni leo laana ya vizazi itaisha. Tunapofika katika Mwanzo kutoka sura ya 32, Musa anashuka kutoka mlimani, wana wa Israeli wametengeneza ndama wa dhahabu. Kutoka 32:25. Musa baada ya kuona wametengeneza ndama ya dhahabu anasema hivi: basi Musa alipoona ya kuwa watu hawa wameasi, maana Haruni amewaacha waasi ili wawe dhihaka kati ya adui zao, ndipo Musa akasimama katika mlango wa marago akasema, mtu awaye yote aliye upande wa Bwana na aje kwangu. Wana wa Lawi wote wakakusanyika haraka. Kwa hiyo wao, kumbuka, maisha yao yote wanaomba tutoke chini ya laana. Taifa zima likiwa limeasi, limetanga mbali na Mungu, Musa anasema sasa ninatoa wito, yeyote aliye upande wa Bwana na aje mbele haraka sana. Watu wa kabila la Lawi, kwa sababu wamechoka kuishi chini ya laana, wakakimbia wakatoka mbele ya Musa wakasema, sisi tunataka tutoke kwenye laana, tusimame upande wa Bwana. Kutoka 32:29, Musa akasema, jiwekeni wakfu kwa Bwana leo, naam kila mtu juu ya mwanawe na juu ya ndugu yake, ili awape baraka. Mumeishi chini ya laana kwa muda wa kutosha. Ni vizazi na vizazi vimetembea njia ya laana, lakini kwa sababu leo mmechagua kusimama upande wa Bwana, ninawaombea kwa Bwana leo, na kila mtu na mwanawe, na mjiweke wakfu, maana leo Bwana anawatoa kwenye laana na munaingia kwenye baraka. Musa anapokaribia kufa, anaita makabila yote 12 ya Israel na anaanza kuwagawia urithi wao. Anaita Reuben, urithi wako utakuwa sehemu fulani ya nchi ya ahadi. Yuda, urithi wako utakuwa sehemu fulani wa nchi ya ahadi. Anawaita makabila yote. Ninawaona watu wa kabila la Lawi wakikumbuka mwangwi wa laana walioishi chini yake kwa muda mrefu. Labda wanapoitwa na kutamkiwa urithi wa nchi, wanakumbuka ya kwamba sisi tulilaaniwa, hatutapewa ardhi yoyote, tumeishi chini ya laana, tutawatumikia ndugu zetu. Ninawasikia watoto, wanawake na wanaume wa kabila la Lawi wakianza kulia wakati Musa anaigawa nchi ya ahadi. Wanasema ni kweli hatuna baraka, ni kweli baba yetu alituletea laana na imedumu vizazi na vizazi, tumetembea nayo jangwani, ni kweli tumeendelea kuishi chini ya laana. Musa anapoita makabila mengine Lawi, wanalia, wanasema tunajua hatuna urithi. Wanapofika Hesabu sura ya 26 fungu la 62, na hao walihesabiwa kwa walikuwa 23,000, kila mwanaume tangu huyo aliyepata umri wa mwezi mmoja na zaidi, kwa kuwa hawakuhesabiwa katika wana wa Israeli. Kwa sababu hawakupewa urithi katika wana wa Israeli. Kwa hiyo majina yanapotajwa, kabila moja juu ya jingine, Lawi wanasema tunajua hatuna letu. Ni kweli tumeitwa kwenye kikao, ni kweli tunasikia wengine wakibarikiwa, lakini sisi ni vizazi na vizazi tunaishi chini ya laana. Sijui kama umewahi kufika kwenye ibada ambayo watu wanatoa shuhuda ya namna Mungu alivyowabariki, namna Mungu anavyowatendea, lakini wewe maisha yako yanazidi kuwa duni na magumu. Musa anapoita kabila jingine na lije, watu 23,000 wanalia, wanasema sisi baba yetu alituingiza kwenye laana. Lakini habari njema ni kwamba yupo Mungu anayevunja laana za vizazi. Kumbukumbu la Torati sura ya 10 fungu la 8 mpaka la 9. Inapofika zamu ya Lawi, zamu yao ya kutajiwa, ndipo Musa anasema wakati huo Bwana aliitenga kabila ya Lawi ili walichukue lile sanduku la agano la Bwana, wasimame mbele ya Bwana na kumtumikia na kuwabarikia watu kwa jina lake hata hivi leo. Fungu la 9, ndipo Lawi asiwe na fungu, ndipo asiwe na fungu Lawi. Hana ardhi Lawi, alilaaniwa, hana ardhi. Na anapoambiwa ndipo Lawi asiwe na fungu, ni kana kwamba wanamwambia Musa, sawa mzee, usiongeze chumvi kwenye kidonda, tunaelewa hatuna chochote, lakini fungu halijaisha. Ndipo Lawi asiwe na fungu wala urithi pamoja na nduguze. Kwa nini? Kwa sababu Bwana ndiye urithi wake. Hana ardhi lakini ana Bwana. Hana mashamba lakini ana Bwana. Hana mifugo lakini urithi wa Lawi ni Mungu mwenyewe. Yupo Mungu anayevunja laana za vizazi, na anamwambia kwa mfano wa vile alivyomwambia Bwana Mungu wako. Na unajua ndio siku hiyo Lawi wakaacha kulia, wakajua ni kweli wenzetu wamepewa vipande vya ardhi, wenzetu wamepewa mashamba, lakini sisi tumepewa Mungu. Dunia na vyote viijazavyo ni mali ya nani? Ukimpata Bwana na aliyepata shamba, nani amepata vingi? Ngoja nikwambie namna Mungu. Yakobo, Biblia Musa anasema ni kweli Yakobo aliwatenga wasiwe na sehemu katika Israel, lakini Mungu anasema nami pia nawatenga ili wawe watumishi katika nyumba yangu. Yakobo, laana yao ni kwa sababu wamemwaga damu. Mungu anasema basi nawaita leo wawe makuhani, badala ya kumwaga damu za binadamu kwa kwenda vitani, watamwaga damu za wanyama wakipatanisha taifa. Yupo Mungu anayevunja laana, yupo Mungu anayegeuza laana kuwa baraka. Anasema Yakobo, umesema hawatakuwa na urithi katika Israeli, basi mimi leo najitolea wanimiliki, niwe Mungu wao, mimi ndio niwe mrithi wao.
Kuna mtu hapa ameishi chini ya laana kwa muda mrefu. Umelia miaka mingi. Leo nimekuja kukwambia yuko Mungu anayevunja laana za vizazi. Kama Lawi aliwekwa huru, hata wewe. Na Mungu hakuweki mbali na kile na pale ulipoanguka. Si dhambi yao ilikuwa ni kuua watu. Mungu anasema ninajua mna appetite na kumwaga damu, basi ninawaondoa kwenye jaribu, maana Walawi makuhani hawaendi vitani. Wengine wakienda vitani, nyie mtakuwa hekaluni. Watu wakileta njiwa, wakileta kondoo, wakileta ng'ombe kwa ibada ya upatanisho, mtaimwaga hiyo damu ili ile laana yenu, kile kilichowafanya muwe na mikosi kwenye taifa, hicho hicho ndio nakitumia kuwafanya muwe baraka. Hamuelewi. Ninaposoma Wagalatia sura ya 3 fungu la 3 fungu la 13, Wagalatia 3:13, Kristo alitukomboa kutoka katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Ni kweli tulipotenda dhambi tumekuwa tukiishi chini ya laana, tumetembea chini ya laana, tunafanya yote chini ya laana. Lakini Yesu anapokuja anasema ninamtua mwanadamu laana ya dhambi, mimi ninaibeba. Na Kristo hakubeba tu laana, bali alifanyika kuwa laana ili mimi niliyeishi chini ya laana ya dhambi niishi ndani ya tumaini lenye baraka la kuurithi uzima wa milele. Haujaelewa, haujaelewa. Nikurudishe nyuma kidogo. Baada ya mwanadamu kuanguka dhambini, laana yake ilikuwa ni nini? Baada ya mwanadamu kutenda dhambi, laana yake ilikuwa ni nini? Mwanzo sura ya 3 fungu la 16 mpaka 19, akawaambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Fungu la 17, akamwambia Adamu. Na kuna mtu hapa yuko busy anatafuta kutawala mke wake, asijue kwamba anachotafuta ni kuishi chini ya laana. Maana hii kutawaliana sio matokeo ya mibaraka, ni matokeo ya dhambi. Na kwa sababu mwanamke umeruhusu dhambi iingie kupitia kwako, atakutawala mume wako. Wewe unaishi chini ya baraka, hauhitaji kumtawala mke wako. Unahitaji mke wako atawaliwe na Mungu aliyemuumba. Kwa nini unakuwa na appetite ya kuishiishi chini ya laana? Biblia imesema mwanaume atamtawala mke wake. Unaquote laana na kuifanyia kazi. Fungu la 17, akamwambia Adam, kwa kuwa umemsikiliza sauti ya mke wako, utakula matunda ya mti ambao wakula matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiale. Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula, hata utakaporudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa. Kwa maana wewe Adam u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Kristo anasema ni kweli, hiyo ndio ilikuwa laana ya mwanadamu, lakini leo ninataka niibebe hiyo laana ili mwanadamu atoke kwenye laana aingie kwenye baraka. Hujaelewa. Kwa uchungu Hawa utazaa. Bethlehem, kwenye holi la ng'ombe, ninamsikia mwanamke analia kwa uchungu, analia kwa uchungu. Mambo ni magumu, hata sio wanadamu wanaomshuhudia, ni ng'ombe na kondoo wanamshuhudia. Uchungu umemkamata, na mwanamke yule aitwaye Mariamu anazaa mtoto kwa uchungu, na mtoto yule anaitwa nani jamani? Yesu. Kilichofanyika laana kimegeuzwa kuwa baraka ya ukombozi wa mwanadamu. Hujaelewa. Adam, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, nayo itatoa miiba, na miiba nayo itakuchoma. Ninamuona Yesu akiwa juu ya msalaba, Amewekwa taji ya miba na miba inamchoma. Anasema ninaibeba laana ya mwanadamu. Oh, ninaibeba laana ya mwanadamu ili mwanadamu aishi chini ya tumaini lenye baraka. Anaambiwa Adam, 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 wewe ni mavumbi, na kwa sababu umeingia kwenye laana ya dhambi, mavumbini utarudi, utakufa Adam. Lakini Adam, usilie milele, maana Wagalatia 3:13, Kristo amefanyika laana kwa ajili yako. Subiri, Yesu anakuja na kuibeba laana ile, anatundikwa msalabani. Saa 6 jua linashindwa kuwaka, giza linatanda dunia. Saa 9 anasikika akipaza sauti, Eloi, Eloi, lama sabakitani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha naishi chini ya laana? Naam, akavuta pumzi na akafa. Naam, akawekwa kwenye kaburi lililoazimwa, kaburi la Yusufu wa Arimathea. Adam, wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi. Yesu anasema hata kama itabidi nilale kaburini ili nimtoe mwanadamu kwenye laana, niko tayari. Na akawekwa kaburini, akarudishwa mavumbini, ili baraka niishi na tumaini lenye baraka la kurithi uzima wa milele. Adam, kwa jasho utakula. Akiwa kwenye bustani ya Getsemani, tunamuona anatoka jasho lililochanganyikana na matone ya damu. Nimesimama hapa kukwambia hauhitaji kuishi chini ya laana, maana laana yote ya mwanadamu Kristo ameibeba. Hivyo basi ninaishi chini ya baraka, ninaishi kwa ujasiri, ninaishi kwa ushujaa, ninatembea kichwa changu kikiwa juu, kifua changu kikiwa mbele, maana ni kweli Adam aliniingiza kwenye laana, lakini Kristo amenikaribisha kwenye baraka. Shetani, nipige leo, hautanipiga milele. Nitese leo, hautanitesa milele. Nilize leo, hautaniliza milele. Nikumbushe dhambi zangu na za baba zangu na za babu zangu leo. Lakini nimesimama hapa kusema shetani, ulishindwa, umeshindwa na utashindwa. Siko chini ya laana. Kristo amenitoa kwenye laana. Naishi ndani ya tumaini lenye baraka la kurudi kwa Yesu mara ya pili. Haika, uko wapi mke wangu? Njoo uimbe. Njoo uimbe. Yuko mtu kwenye ibada hii ambaye anajua ameishi chini ya laana ya vizazi. Yupo. Kuna mambo yamekutesa wewe, babu zako, babu wa babu, uko hapa. Kuna machozi unayalia leo ndio machozi waliolia mama zako na wamelia bibi zako, uko hapa. Kuna appetite ya dhambi ambayo inakuangusha wewe na ndio dhambi ambayo imeangusha vizazi na vizazi, uko hapa. Wimbo unapoanza, umechoka kukaa chini ya laana, unataka uingie kwenye baraka. Wimbo ukianza, nyanyuka kwenye kiti, kimbia hapa. Leo tunavunja laana ya vizazi, tunavunja vunja la. Wimbo unapoanza, wewe kimbia. Wewe uliyeko kwenye kituo, kimbia mbele, toka kwenye kiti chako. Unasema nimekaa kwenye laana muda mrefu, leo nimejua ya kwamba Kristo alibeba laana yangu ili niwe huru.
Kaza mwendo
Je, yuko huyu mtu? Kimbia, kimbia.
mbinguni kila siku napanda juu, naomba
Tunavunja laana za vizazi katika jina la Yesu. Kimbia, njoo, njoo, njoo. Wewe kwenye kituo, kimbia, njoo. Wewe uliyeko kwenye kituo, piga hatua uje mbele. Sema sitaishi walivyoishi wazazi wangu, sitabeba dhambi za wazazi wangu.
nikisafiri, Bwana
Laana imetuumiza kwa muda mrefu, lakini kuanzia kwangu nahitaji mianzo mipya.
uniongoze juu, Bwana
Kuanzia kwangu nahitaji maisha ya ushindi. Kuanzia kwangu nahitaji maisha ya neema.
uniinue juu kwa imani Hata mbingu juu kuliko dunia, Bwana
Yes. Njoo, njoo, usichelewe, usichelewe, njoo. We njoo, we njoo, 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 mwambie aliyeko mbele yako wahi. Tumechoka kukaa chini ya laana. Kristo alifanyika laana ili sisi tuishi kwenye baraka.
uongoze juu
Pandeni huku juu, pandeni, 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 pandeni.
wangu hautaki kukaa
Panda juu kabisa, panda. Kwa nini ukae chini ya laana wakati Kristo amebeba laana yote?
ipo shaka, wengine
Mungu anasamehe, Mungu anaweka huru. Kama Lawi alitoka kuwa muuaji mpaka akawa kuhani, hata wewe Bwana anaweza kukusamehe.
wapenda nia yangu ni kupanda, Bwana uniinue juu kwa imani hata mbinguni juu kuliko dunia, Bwana uniongoze juu.
Yes. Wale ambao mko kwenye vituo, endeleeni kuita watu. Endeleeni kuita watu watoke chini ya laana waingie kwenye baraka. Waite, waite. Halafu fanyeni maombi ya nguvu ya kuvunja laana. Wewe mkuu wa kituo, mwinjilisti, mchungaji, wewe mzee wa kanisa, fanya maombi. Watu hawapaswi kuishi chini ya laana. Kristo alikwisha ibeba laana yetu. Ita watu. Sisi tunapotoka hewani tutaendelea hapa, na wewe huko endelea kuita watu. Na wengine inabidi wampe Yesu maisha yao kwa njia ya ubatizo, waiambie dunia na laana zake kwa heri. Ita watu, ita watu, ita watu. Mwenyezi Mungu awabariki na kuwalinda. Nuru ya uso wake iwaangazie na kuwafadhili. Mwenyezi Mungu awatendee yaliyo mema. Leo mtoke chini ya laana za dhambi na mwovu shetani, muingie katika baraka kwa jina la Kristo Yesu. Tumaini lenye baraka la kurudi kwa Yesu mara ya pili lidumu likiwaka ndani yenu. Ni katika jina la Yesu kila anayeamini na aseme amina.
Tunaishi katika nyakati za siku za mwisho wa dunia hii, nyakati zilizojaa hofu, mashaka na kukata tamaa. Katikati ya dhoruba za maisha, matatizo ya familia, kushuka kwa maadili, hali ngumu za kiuchumi na magonjwa yanayotikisa dunia, mioyo ya wengi imeelemewa. Wengi wanajiuliza, je, bado kuna tumaini? Ndiyo, kuna tumaini. Na tumaini hilo si la kawaida. Ni tumaini linalorejesha amani, linalofufua imani na kuleta faraja katikati ya maumivu ya maisha. Katikati ya sintofahamu ya dunia hii, bado kuna sauti ya upole inayokuita, sauti inayokupa uhakika na kukuelekeza kwa Kristo Yesu, tumaini lenye baraka.